Baadaye huko tukienda, kama Mungu akisaidia, nitawaelekezeni kwa nini sio mpinzani. Na msifikiri kwamba haya maneno anayaongea tu hapa hapa juu juu. Anayaongea pia, anahangaika kwenye korido korido za chama tawala, anatafuta namna ya kuweza kunidhibiti. Nimwambie tu Zitto hatoweza kunidhibiti, na amemtuma juzi, nimeona Abdul Nondo, ni lazima simu yako mara moja. Kuna mwenye simu hapa naomba. Nimeona Abdul Nondo ingia Instagram. Abdul Nondo eti ndo kamtanguliza mbele amseme Baba Levo. Najua sio Abdul Nondo. Kwa hii ni technique ambayo huwa sisi wenyewe huwa tunaitumia kuhamisha ugomvi kutoka kwa aliyepo juu, unamtuma mtu wa chini ili watu wa focus na chini. Sisi tunarudi huko huko juu. Abdul Nondo ndio mtu pekee ambaye aishajiteka mara mbili. Abdul Nondo mara mbili, muulizeni Abdul Nondo. Mara hizi mara mbili anasingizia kwamba ametekwa. Mara ya kwanza akagundulika yuko Iringa. Umeelewa vizuri? Sasa leo hii na yeye anakuja anasimama mbele za watu na yeye kutusema. Nimemsikia huyu hapa Abdul Nondo, msikieni. Ndio mjue kama ile story ilikuwa sio.
Mfano, mtu kama Baba Levo,
Umesikia? Ngoja nirudishe nyuma.
wajibu wa nafasi wanazotaka kuomba. Mfano, mtu kama Baba Levo.
Yaani ni Baba Levo ndio ilikuwa target.
Baba Levo anahojiwa na chombo cha habari, anaambiwa muswada ni nini, hata kufahamu muswada hajui, alafu anataka kuwa
Yaani mimi sijui mswada, ehe. Wana kikundi chao wako kama 19.
Baba Levo anaambiwa kuna mihimili mingapi ya dola, anasema kuna mahakama, kuna bunge, alafu kuna baraza la mawaziri, alafu huyo mtu anataka kuwa mbunge.
Wanampigia makofi. Amekosa. Umeelewa sasa? Huyo ni Abdul Nondo. Sasa ukimsikiza unamwona kama ni Abdul Nondo, lakini kuna mtu yuko nyuma yake mweusi ambaye amejificha nyuma yake ndo amemsukumiza. Sikia niwaambie kitu kimoja. Very simple. Sisi tuna heshima ambayo tumepewa na Chama cha Mapinduzi. Tunaona kabisa kwamba ndo chama ambacho kinastahili kupewa nafasi ya kuongoza kwa sababu hakitubagui, kinatupa nafasi kama binadamu wengine, kinatupa nafasi kama Watanzania wengine.